Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Waswahili wanasema dunia ina mambo. Mtaani ukiingia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo kiukweli ukiangalia au ukapata nafasi ya kuyasikia basi utabaki na mdomo wazi. Na leo hii mbele yako hapo niko na mmoja kati ya watu ambao kiukweli mimi baada ya kuona clip zake nilishangaa sana kwa jinsi vitu anavyovifanya si kawaida binadamu wa kawaida kuvifanya. Tutamfahamu zaidi kupitia Rick Media, lakini nikukumbushe Rick Media iko powered na Zantel kupitia Easy Pesa. Unaweza kufanya miamala mbalimbali, yes, kwa gharama nafuu na kwa urahisi zaidi. Bwana bro, ni aje?
Poa, ni aje?
Poa, uko fresh?
Niko poa.
Kuna watu wanatamani kufahamu unaitwa nani kwa majina yako?
Naitwa Amos Bitulu Morris, mkazi wa Mwanza.
Ni mkazi wa wapi? Mwanza. Yaani mimi nilivyoona tu zile clip zako nikajua ni wewe kama hujatoka Mwanza kanda ya ziwa kule ndio mna mambo kama hayo. By the way, wewe unafanya issue gani hasa?
Napiga mishemishe za hapa na pale, vibarua tu vya kawaida.
Dar es Salaam ni mgeni au mpya?
Dar es Salaam mwenyeji,
Dar es Salaam ni mgeni au mwenyeji? Unaishi wapi Dar es Salaam?
Kijitonyama.
Of course leo kitu ambacho kimenifanya mimi kukufuata leo kufanya interview ni baada ya kuona clip zako ukiwa unakula viwembe. Kwanza ningependa kufahamu shughuli hiyo ya kuanza kula hiyo viwembe umeanza lini?
Na shughuli ya kuanza kula viwembe nimeanza, yani naweza kusema kwamba nimezaliwa nacho kwa sababu kipindi nilikuwa mdogo na miaka 2 nilimeza sindano, kalika sindano kakushonea nguo. Nilivyomeza mama akanipeleka hospitali akacheki, lakini hamna. Kwa nilivyokuwa nikawa kama nikafikisha miaka kama 10 hivi, mamangu akaniambia kuwa una kipaji kikubwa sana. Yaani wewe ulimeza kitu cha ncha kali lakini akikuzuru. Kwa mashine yako iko tofauti kabisa na binadamu mwingine. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo, sikuamini, nikamuuliza kwa nini sasa, huenda labda kuna dawa uliniwekea, huenda kuna ilizi. Akaniambia hamna, kwa sababu familia yetu sisi ni ya dini sana, nimekulia katika dini sana. Kwa hiyo akaniambia hamna imani hiyo ya kishirikina hata siku moja. Nilipofikisha miaka 13, nilijaribu kufanya hicho kitu ambacho mama ameniambia. Kwa hiyo nilivyojaribu, yani nilijaribu kwa kuweka maisha yangu hatarini, kuwa ngoja nijaribu nione. Kiukweli nilichukua kiwembe na nikachukua na msumari, nikatafuna, nikameza, lakini nikakaa kama masaa 2, yani nione mvurugo wa tumbo utakuwaje, lakini hapa hamna kitu ambacho kilichotokea wala sikupata dalili zozote, yani nikawa kama nimekula chakula tu cha kawaida. Kwa siku zilivyokuwa zinaenda, nikawa najaribu nikatafuna chupa nini, kwa hiyo nikawa siuzuliki. Kwa hiyo ikawa siri yangu tu mimi mwenyewe, kwa sababu niliona kwa jamii nyingi, yani ukimwambia mtu kwamba anafanya kitu kama hichi, sana sana yani kuamini kuwa ni kipaji, kila mtu anasema ni mazingaombwe. Najua mazingaombwe yapo, umeelewa? Lakini mimi situmii mazingaombwe wala sina ilizi wala sina nini. Mimi natumia nani Mungu, upeo ambao Mungu kanipa. Japo watu kuelewa kwamba hamna binadamu yoyote ambaye anaweza kufanya kitu kama hichi, lakini mimi naamini kama Mungu akujalia kipaji, na mimi najua kwamba hamna binadamu yoyote alizaliwa anajua kuimba, anajua kufanya nini, lakini wote tumezaliwa na vipaji. Kwa hiyo na mimi ni kipaji changu ambacho Mungu alinipa. Yani Watanzania waamini hivyo kwa mazingaombwe yapo, lakini kipaji kipo pia. Na mimi sio mtu wa mazingaombwe.
Tungependa kufahamu ukoo wako huko, wewe ukoo wako sio mwana Malundi kweli? Maana ile jamaa kule Mwanza ana historia yake na watu wa kanda ya ziwa ndio wana vitu hivyo zaidi wanavifanya kama anavyofanya yeye. Mwingine anakuambia sijui navunja si chuma, mara mwingine nafanya nini nafanya nini nafanya nini. Ukoo wako wewe ukiangalia background, wewe ni mtu wa kwanza kufanya hivyo au tayari kuna watu ambao wanafanya vitu kama hivyo?
Historia ya ukoo wangu, baada ya kugundua kama nafanya hicho kitu, nilibidi nianze ukoo wa mama kwanza kupeleleza babu zake, bibi zake walikuwa wanafanya nini, lakini hamna. Kwa nikaenda upande wa baba, na penyewe nikapeleleza labda bibi, nikaenda kwa babu nikamuuliza hivi na hivi, akasema hamna. Yani hamna kabisa, hamna mtu ambaye yani ni mimi wa kwanza katika ukoo, naweza kusema hivyo. Na mwana Marundo unayosema hivi hamna, sisi kwetu ni watu wa dini sana. Yapo, sio Mwanza wote wanafanya hayo mambo, lakini wapo sawa, mimi siwezi kukataa hiyo madawa manini yapo, lakini katika ukoo wetu ni wa dini sana, hivyo vitu hamna.
Swala la choo inakuwaje ukila viwembe? Maana unakula viwembe peke yake kwanza, una chupa pia?
Natafuna viwembe, chupa, misumari, vitu vingi vya ncha kali tu, hivyo vyote natafuna.
Okay.
Nikienda toilet kama hivi nimepiga msosi tu, toilet safi, hamna tatizo. Ningekuwa
Vinatoka vyenyewe vile leo.
itoke, yani natoka kitu kama, yani kama nimekula chakula. Ingekuwa imeisha nzuri, ningekuwa nimeshaacha miaka mingi.
Mimi nahisi unakula chakula kingi sana au unasikia njaa mara nyingi sana, kwa sababu kama utumbo wako unaweza kusaga, mashine yako ya tumbo inaweza kusaga vyupa na viwembe, it means kwamba kila chakula ni mapema sana unasikia njaa, au unakuwa ni normal tu?
Chakula nakula cha kawaida tu. Sili sana. Yaani mimi ni binadamu kama binadamu mwingine, sema Mungu kanipa upeo wangu mimi mwenyewe binafsi.
Okay, tungependa kwanza kuona unachokifanya kwanza. Kuna mtu anataka kuona, pengine anaona kwamba hii ni story ambayo sisi tunazifanya hapa. Bwana, hicho ndo kiwembe kipya kabisa. Umeona? Hicho hapo Blue Diamond.
Kama kuna maji hapo.
Kama kuna maji. Kama kuna maji, uje nikuchukulie maji kidogo. Maji ndo haya hapa, mimi nimekuletea mzee. Jangu kabidhi maji yako kwanza. I say, hii dunia ina mambo mengi sana. Sasa mbona see. Kama unavyoona hapo maji ndo yanafunguliwa. Jamaa amesha visagasaga. Bwana mzee unatutisha sana. Tunaona unatoka damu vile. Au ni kawaida?
Ndio maana nikwambia mimi natumia kipaji, situmii mazingaombwe.
Bwana, unaona mambo haya?
Hatari sana.
Oh my God. Viwembe vimeenda.
Imeenda fresh.
Fresh kabisa. Sasa naona kama vile ulikuwa unatafuna, unakuwa kama unatoka damu kama vinakukata.
Na ndio maana nakwambia kwamba mimi situmii mazingaombwe, mimi na kipaji changu. Kwa hiyo ukikitafuna vibaya kiwembe lazima kikukate. Lakini ukitafuna vizuri hakiwezi kukata. Kwa bahati mbaya nimekitafuna vibaya. Kwa hiyo hamna tatizo lolote. Niko good kabisa.
Hauwezi pata tatizo lolote.
Siwezi pata, sijawahi kupata tatizo. Sio mara kwanza kunikata, huwa kinanikata mara nyingi. Kwa hiyo sijapata tatizo lolote, kwa ni jambo la kawaida tu.
Eh bana. Ulishawahi kushiriki kwenye maonesho yote?
Hapana, sijawahi. Ndio maana naamua kujitangaza, nipate support, afu ndo nianze kuonyesha maonyesho. Maana sijawahi kuonyesha, ndo naanza kujitangaza sasa hivi.
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa East Africa Got Talent, ni sehemu ambayo watu wenye vipaji mbalimbali huwa wanatokea pale, wanawimba, wanafanya vitu mbalimbali ambayo ilikuwa inafanyika mara ya kwanza Marekani huko Uingereza, lakini sasa hivi East Africa imeletwa kupitia Clouds Media wameileta pia, ambayo inafanyika inajumuisha nchi zote za Afrika Mashariki. Umejaribu maybe kufuatilia kujua namna gani ya kuweza kushiriki pia?
Hiyo nimeshasajiliwa tayari na nimeshasajiliwa zamani na clip zipo za huko, nimeshasajiliwa. Kwa hiyo hiyo naamini kwamba Mungu namtegemea Mungu katika ushindi huo, kwa sababu mimi naamini kuwa ni kipaji changu mimi peke yangu, hamna ambaye atakuwa nacho pale. Kwa hiyo watu wengi watakuwa wa kucheza, wa sarakasi wapo wengi, lakini mimi kipaji changu ni hicho, na siku hiyo nitatafuna chupa mzima na wembe na misumari. Yeah.
Unapitia changamoto gani? Watu hawakuoni mtu wa ajabu kufanya hivyo unavyofanya?
Kama nilivyokuambia, walikuwa jamii yetu sana wanakimbilia mazingaombwe.
Kwa hiyo changamoto ambayo niko nayo sana ni ya mazingaombwe. Wengi wanajua, wanaamini ushirikina, hamna binadamu wa mtu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, lakini mimi nasema kwamba hamna mazingaombwe. Mazingaombwe yapo, siwezi kukataa, lakini mimi situmii mazingaombwe.
Asi, yani mpaka ujue umenikata mpaka kiasi cha kwamba nabaki na kushangaa tu, unajua unachokifanya. Unahitaji kitu gani kwa sasa?
Kwa sasa hivi nahitaji yani support, yani nikisema mtu wa kunisimamia, ningekuwa na uwezo ningejisimamia kwa sababu kazi yangu sio ya mtu wa kusimamia, lakini kwa sasa hivi nahitaji mtu wa kunisupport, wa kunitoa hapa nilipo kunipeleka sehemu nyingine. Naweza kutolea mfano mtu wa Kenya yule anaingiza hela nyingi sana, anakula nani machupa manini. Watu wengine naangalia huko nje ya nchi na wenyewe wanaingiza kipato kupitia. Kwa hiyo nikipata mtu ambaye atanisimamia vizuri na kunitoa hatua ambayo niko nayo kunipeleka hatua nyingine, na serikali pia itambue kuwa kwa mfano kuna maonyesho ya serikali pia inatakiwa nije sehemu za utalii, watu wazungu kutoka wanakuja kwa kuna mtu wa ajabu anatafuna viwembe na chupa, kwa hiyo wanakuwa wanashangaa kuja kumuona huyo mtu ni mtu gani. Kwa hiyo ndio fursa naitaka sana nipate support ya.
Kwa upande wa baby anasemaje shughuli yako unaifanya?
Bahati mbaya sina baby.
Una mpenzi?
Sina.
Hapa pengine kutafuna viwembe unamtisha mtu. Kwa unatafuna kiwembe rafiki yangu alafu
Hapana, kwa sababu hicho ni kipaji. Kwanza mimi ni binadamu, sema sijahitaji kuwa naye. Ikifika wakati wa kuwa naye nitakuwa naye.
Basi sawa, kuna mtu anataka kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, uko vipi? Labda kwenye simu kukusaidia na kupataje?
Ananipata Instagram natumia Amos Viwembe. Kwenye mawasiliano kwenye simu yangu ya mkononi anaweza kunipigia simu moja kwa moja mimi kupitia namba yangu ya simu 0769562222.
Okay, nashukuru kwa muda wako ndugu yangu.
Asante bro.
Endelea kula viwembe sana.